Na kwa kweli ana utii wa ajabu. Father Chesco hajawahi kuniambia hiyo sifanyi. Na mimi nakuwa na makazi mengi kweli, unampa hii hii hii. Hawahi kuniambia Father sina nafasi leo hiyo sifanyi. Atafanya kazi unazompangia au kazi anazopangiwa na rais wa baraza, na bado atatimiza na majukumu yake mengine. Baba, tunaomba hiyo roho uendelee nayo. Asante sana. Kwa kweli hakunipa ugumu wa kufanya kazi, na tumefanya kazi vizuri sana sana sana, na nimefarijika sana kuwa na mtu ambaye anakuwezesha kutimiza majukumu yako vizuri. Na hata kama nilimpa kazi ngumu, na anajua mimi sikuwahi kumsaliti na yeye hajawahi kunisaliti. Hata kama nilijua ili tumelifanya wote, lakini kama ilibidi mimi nibebe msalaba nilibeba. Kwa mfano mimi sasa hivi naishi kwa hofu sana, lakini yeye hana hofu. Mimi naishi kwa hofu, natafutwa, sijui ni uwawe, sijui tu gani. Lakini Father yeye ana amani kabisa. Namtuma bwana, hebu nenda mjini bwana, unajua mimi niko natafutwa bwana, hebu nenda, nisije nikatekwa. Pole sana kijana, ndio maana ulifukuzwa hapa. Tulihisi wewe ni wale wasiojulikana. Sababu alishafika hapa kuniua, lakini baba hakuwa na wasiwasi, aliendelea na kazi. Kwa sababu tuna namna yetu ya kufanya kazi. Kwa hivi Baba Padri, nakushukuru sana kunisaidia licha ya magumu niliyokuwa nayo, lakini hukukata tamaa, hukuogopa kufanya kazi zangu. Hivi juzi alienda kumzika Mama Jenista. Mimi niliruhusiwa kwenda, lakini nikashauriwa na watu usiende. Basi nikaache, nikamwambia Father nenda. Akasema yeye atajua mwenyewe, yeye hawezi kuzuia. Basi Baba Padri, nakushukuru sana.